Tunaendelea mbele katika kuchambua sauti, basi tunaendelea mbele na kujibu maswali yenu ambayo mnakuwa mmenitumia, na sasa najibu kwa ujumla na dunia nzima ipate kujua ni kitu gani ambacho nakiandaa. Basi majibu yenu ni kama ifuatavyo. Leo swali lingine inakuja nasema, ni kwa nini nikimaliza kuimba huwa nakohoa sana? Ndugu mtazamaji, na kama na wewe una swali liweke kwenye comment chini hapo ili tuweze kuwa pamoja na tuende kujibu maswali ambayo yanatutatiza. Usiogope, funguka chini hapo. Kama hujanielewa namba yangu itakuwa inapita. Okay, tunaendelea. Ni kwamba kwa nini nikimaliza kuimba huwa nakohoa sana? Twende kujibu kama ifuatavyo. Kwa nini unakohoa? Pengine ni swala la kwanza. Unakohoa pengine labda unaumwa. Yes, inajulikana. Ndio maana ukiimba lazima unakohoa kwa sababu unajibana bana, lazima ukohoe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, unaimba kwa sababu unakohoa kwa sababu umeimba umepitiliza, umepaliwa mpaka kupaliwa saa nyingine. Umeimba kupitiliza, ina maana umetumia sauti yako kwa kupitiliza. Ndio maana umejikuta unakohoa na sauti haitoki vile ambavyo tunatakiwa. Ina maana kwamba kwa kadri unavyoanza mwanzoni hadi mwishoni sauti iwe vile vile. Labda kama ilikuwa ni show ya kupiga mikelele sana, huko unakuwa ni kushout, sio kuimba. Kama ulikuwa na shout it's okay. Lakini kwa nini unakohoa? Ni kwa sababu gani? Hujafuata misingi ya kuimba vizuri. Umeshout katika kiza kupanda, umeshout. Yaani iko wazi kabisa. Kingine, haukuwa na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kuna force sauti itoke kubwa ambayo wewe huna. Utasikia piga kelele, tuko pamoja. Hey! Ile bwana, kumbuka kwamba kuna kesho na leo, au leo na kesho, kwamba lazima ufanye sauti uitunze. Ndicho ambacho tunachotaka. Unakohoa kwa sababu haufuati misingi ya kuimba, na kingine unakohoa kwa sababu pengine eneo ulikuwa naimba labda ilikuwa na hewa mbaya au mazingira sio mazuri au mic, unajua unashare watu wengi, kwa hiyo unaweza kupata vidole ukakohoa, huwezi jua. Kwa hiyo sababu nyingi, lakini la msingi katika upande wa uimbaji ni kwamba umezidisha kiwango cha kutoa sauti yako kiasi kwamba koo linawasha. Kwa nini? Na pengine unaimba hautumii maji. Bwana, mimi naongea sana lakini natumia maji. Okay? Kwa hiyo swala limeisha. Tumia maji ya kutosha ili uweze kuwa na sauti tamu na yenye kuvutia, au sio? Muda wote unalainisha koo. Kwa hivyo kama hutumii maji, tumia maji kidogo. Hata kama unakuwa sehemu sio ya kwako ya kuimba, unakunywa maji kidogo, unashtua koo linakuwa laini, kwa unaendelea. Kwa hivyo kukohoa kutapungua, na mazoezi fanya ya kutosha ili kupunguza swala la kukohoa. Yeah. Nashukuru sana, endelea kusubscribe. Ni mimi Master KP, au sio? Peace.
Nakula na kipofu mkono niache niache, mimi sina chama mbona kama.